Rahisi sana. Hatutaondoa haya makazi kesho hii. Tumepeana muda wa miaka 10 kuanzia siku yenye hiyo sheria iliwekwa sahihi, ambapo ni Julai 26, kuenda katika stages. Kwanza kuwahamasisha washikadau ambao wako na hayo makazi za watoto na kuwaelimisha njia zingine bora mwafaka ambazo wanaweza kuwatunza watoto. Hayo tumeanza. Jambo la pili, tuko katika shughuli ya kuwatafuta wazazi ambao wanaweza kufoster watoto. Katika Kiswahili sijui nitawaita namna gani, lakini wale ambao watapeana malezi kwa watoto kwa mbadala ya ule mzazi ambaye alimzaa mtoto, foster parenting. Tuko katika hali ya kuwatambua katika jamii. Ukiona kwamba wewe wataka mtoto na uko na uwezo wa kumlea, njoo kwetu katika afisi ya watoto popote ambapo uko, tuweze kuchunguza. Uchunguzi wetu ni just vetting, tuone kwamba hauna rekodi ya kihalifu, criminal record, na pia vile uko na passion ya kuwapenda watoto, tutakupea mtoto uweze kumlinda. Tuko katika harakati za kutengeneza register ya hao wazazi walezi. Hao wazazi ndio tutakuwa tunatoa watoto katika institution tunawapea. Tumeelewana hapo? Tutengeneza register katika kila sub county, na wao watu wanachunguzwa kimakini kuhakikisha kwamba ni watu ambao wako na ubunifu na pia pendo la kulea watoto. That is the way forward to go. Jambo la pili katika hizo sheria pia, watoto ni jukumu la kila mtu, vile Dorcas alivyonena. Kunao watu ambao wanaitwa authorized officers. Authorized officer ni yule mtu yoyote yule ambaye amepewa mamlaka ya kuhakikisha kama mtoto kama amedhulumiwa, unaweza kumkimbilia upate usaidizi, wakiwemo bwana chiefs na chiefs. Nimeona leo hapo wakifanya introduction nikaona boy child is threatened. Kwa mara ya kwanza nikaona akina mama sasa wameshika hatamu za uongozi. Isaac na mwenzake, bwana, chuma chenyu ki motoni. Naona lakini ni vyema, we are going towards the right direction of empowering our sisters and giving them positions of responsibility, ambapo ni vyema. Lakini msimsahau mtoto wa kiume pia, mtoto wa kiume achunguzwe, maslahi yaangaliwe. Sitaongea tena juu ya CISP nilikuwa nimenena, lakini kazi nzuri zenye wamefanya, tutasema Mungu awazidishie maarifa na utaalamu na uwezo wa kifedha kuendelea kupeana hizo services kwa watoto wa Kenya, ikiwa matumaini yetu kwamba watarejea tena hapa Kakamega, tuendelee kushirikiana nao katika malezi ya watoto. Tuomba Mola ambapo ombi letu lisikike, si ndio? Kwa kumalizia, ningependa kumalizia hivi: let all of us continue being ambassadors kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata haki, na yeyote yule ambaye atadhulumu haki ya mtoto si mwenzetu, bali ni mtu ambaye amelaniwa. Na katika harakati zetu tuhakikishe kwamba mtoto amelelewa vyema, na mtoto umleavyo, sijasikia, Umleavyo ndivyo. Basi kama wewe kazi yako ni kukunywa pombe kupindukia, kija nyumbani kuzusha ugomvi, kutandika hata kuku teke, kuhakikisha kwamba hakuna amani katika hiyo nyumba, utakuwa unamlea mtoto kwa njia gani? Mbovu. Kesho kama yeye atavuta bangi, akuje aige mienendo zako, atakutandika wewe kofi, kupiga wewe teke, itakuwa tena ni kuku. Kwa hivyo tuweke maadili mema katika jamii, tuwe kielelezo kwa watoto wetu, tuhakikishe kwamba wanalelewa. Wewe mwenyewe ukiwa kioo, the mirror of the society, ujitazame kwenye kioo uone tabia zako, na mtoto naye reflect zile tabia. Mmeshajiona kwenye kioo? In respect kwa behavior zenu, yaani nasema tabia zenu, mmeshajichunguza? Wewe baba mzazi unaamka asubuhi, baba mzima, baba wa mtu, jambo la kwanza ni nini? Kusugua meno. Wachukua mswaki, unachukua maji, natema hapo kwenye dirisha, tema nje, mtu anapita unamtemea. Kunazo vitu vidogo vidogo kama hizi. Ungependa mtoto afanye hivyo?